Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Alhamdulillahi kafa ala ni'amihi tatra bilghudwi wal asal. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wazazi wangu mahujjaj, as'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Kwa ruhusa kutoka kwa walimu wetu, mashekhe zetu, na kwa kuniongoza mimi leo hapa kijana wenu kuzungumza nanyi, kwa hakika hii ni green light. Tukizungumza green light tunazungumzia kwamba ni mwangaza wa ruhusa, kwamba hata siku zijazo watakapokuwa wao hawapo, ruhusa hii tayari wameshaitoa. Na kwa hakika ni ile namna ya kuamini na kumwamini mtu, na hiyo ni katika masala mengine. Wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz uliwahi kuja msafara mkubwa sana ukitokea Dimashqi, wana masala yao kwa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Msafara huu wakamtumia kijana mdogo sana mwenye umri mfano wangu labda, akaambiwa azungumze na Amiri al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, manake azungumze na rais kwa wakati ule. Kijana yule akatoka na kuanza kuzungumza mbele ya Amiri al-Mu'minin. Amiri al-Mu'minin akasema, liyataqaddama man huwa akbaru sinna mink, anamwambia kijana, hapo ulipo akaye aliyekuzidi umri. Sasa kijana akitizama nyuma kwamba waliomruhusu kukaa pale ni hao hao waliomzidi umri, wao ndio waliomwambia kaa uzungumze na Amiri al-Mu'minin. Kijana akamwambia Amiri al-Mu'minin, law kanat al-mas'ala dhahabat hakadha lajalasa ala kursiyika man huwa akbaru sinna mink, ingelikuwa mambo yanatizama umri wa mtu, basi katika kiti chako hapo Amiri al-Mu'minin angelikaa mtu mzima zaidi ya wewe, kwa sababu wako kule katika Masjidun Nabii watu wazima waliozidi umri wako, lakini kwa nini wamekupa wewe uongozi wa kuiongoza Daulatul Islamia? Kwa nini? Wametambua kuna kitu maalum uko nacho, na ndio hicho kikao manfaa, wakakupa wewe nafasi ya kuongoza dola ya Kiislamu. Hii ni nidhamu maalumu, na namuomba Mwenyezi Mungu kwa nidhamu hii basi ajalie kuwe kuna khairi ndani yake. Watukufu, hakuna kitu kizuri katika ibada kama imani. Imani isipotumiwa ndani ya ibada, basi ibada zetu zitakuwa mashubatun binnaqisat, lazima zitakuwa zinachanganyika na mapungufu. Ikiwa unasali pasi na imani, basi swala yako itakuwa na mapungufu ndani yake. Ikiwa una zaka pasi na imani, basi zaka yako itakuwa na mapungufu ndani yake. Ikiwa unafunga pasi na imani, funga yako itakuwa ina mapungufu ndani yake. Na ikiwa una hiji pasi na imani, basi hija yako itakuwa ina mapungufu ndani yake. Na wanachuoni wanasema al-imanu mahalluhu al-qalb, imani mahala pake ni katika moyo. Wala ya'lamu qadruhu illa Allah, na hakuna mtu anajua kadri ya imani yake, ile kadri ya imani yake isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake. Unaweza ukafanya mambo kwa ubora wa kiwango, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitizama imani yako akakutana kwamba imani yako bado ina mapungufu, kwa sababu imani mwenye kulipa ni mwenyewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wakasema al-islamu wal-imanu shay'ani mutafarriqan, imani na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Imani na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Al-islamu, islamu al-i'tiqadu bil-lisan, Yani unaleta itikadi yako kwa ulimi, manake unasema mimi ni Muislamu, mimi nafunga, mimi na hiji, mimi nasali, mimi na yani ile unaweka itikadi katika ulimi wako na unadhihirika katika matendo yako. Walakinna al-iman al-i'tiqadu bilqalb, lakini imani ni kuitikadi, kuweka yakini katika moyo. Sasa ile yakini inayobakia katika moyo wako ndio itakayopaswa kufungamanishwa ndani ya ibada zako, na ibada hizo ziwe mukhlisan lillahi ta'ala, kwa ikhlasi ndani yake, kwa sababu wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Sasa ndani ya hili kapu la imani kuna vitu viwili vinapatikana, al-ikhlas wal yaqin. Ndani ya kapu la imani kuna ikhlasi, ndani yake kuna na yaqini. Sasa ikhlasi inapotumiwa, basi tayari hapo pana mafungamano ya ibada. Yaqini inapotumiwa, hapo pana mafungamano ya ibada, na mafungamano ya ibada yanadhihirisha imani ya mtu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara ya kwanza alipomlaani Iblisi, wakati ule dunia imeshaumbwa tayari, Nabii Adam ndipo akaambiwa asujudiwe na malaika, na malaika wote wakamsujudia Nabii Adam, lakini sheitani akakataa kumsujudia Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, toka hapa, fakhruj minha fa innaka rajim, ondoka mbele yangu, wewe ni mtu mpotevu, ondoka hapa. Ukhruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum la amla'anna jahannama minkum ajma'in, ondoka mdhalilifu mnyonge, na yeyote katika hawa watakaotolewa na Adam kizazi chake wakikufuata wewe nitakujazeni katika moto wa jahannam. Iblisi anamwambia Mungu, la uzayinanna lahum fil ardi wal ughwiyannahum ajma'in, wallahi nitawapoteza watu katika hii dunia na nitawaghuri wote kwa pamoja, na nitawapambia mambo katika hii dunia vizuri wavione vibaya, na vibaya wavione vizuri. Hayo yote Iblisi anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wazuri waliokuwa na ikhlasi katika mambo yao. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, na kwa hakika waja wangu huna nguvu nao kwa yoyote, huna nguvu nao waja wangu mimi, illa man ittaba'aka minal ghawin, isipokuwa atakayekufuata wewe katika wapotevu. Sasa imani inapokuwa imechukua ikhlasi, yale matendo tunapoyafanya vile katika namna ikhlasi, wallahi alazim, Mwenyezi Mungu hatayarejesha hata dakika moja. Yatarejeshwa ikiwa ndani yake patapatikana hayo mapungufu. Mapungufu ni kama vipi katika ibada? Mtu anapofanya ibada bighairi an yatadabbara biha, haweki mazingatio chochote katika ibada yake, hana mazingatio kwa kile anachokifanya, anafanya ni ada. Watu wanakwenda hija na mimi nakwenda hija, anarudi anatoa zile ausafu zake kwamba mimi hija nimekwenda, nimefanya, nimefanya, nimezunguka, nimekwenda, nimefanya kila kitu na picha tukapiga, sawa, yote hayo haya hakuna neno. Je, hicho ulichokifanya ulikifanya kwa ikhlasi na kwa kutaraji utalipwa malipo kamili? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hija iliyokamilika sharti zake na taratibu zake, wallahi hija hiyo ya mtu itasababisha mtu kwenda zake katika pepo siku ya Kiyama. Na daima mtu atambue anapokuja huku, ye anakuwa ni wafdullah, ni ujumbe Mungu kamwita, ni ujumbe wake unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaupokea ujumbe huo na Allah anataka kumuona anafanya nini baada ya kuwa kashamwita hapa. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona baadhi ya watu wengine wanapofanya ibada zao zilivyokuwa zimechanganyika na mapungufu fulani fulani. Ni mujtamaa mkubwa huwa hapa, na angalieni watu wengi wanavyofanya ibada zao. Sasa imani ni kitu muhimu sana. Mtume alikuwa anasema katika hadithi, la yadkhulu ljannata ahadukum, haendi mtu peponi siku ya Kiyama, yani mtu hatoenda peponi siku ya Kiyama. Alikuwa anasema walladhi nafsi biyadi, naapa kwa yule mtu ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yadkhulu ljannata ahadukum, hatoingia mtu peponi katika nyinyi hata tuuminu, mpaka awe na imani, wala tuuminu hatta tahabu, na imani hamtoipata mpaka mpendane, lakini ufunguo wa peponi ni imani. Mtume anakuja anajiliwa na kijana anamwambia, ya Rasulullah, allimni an shay'in ma allamanihi ahadun ghayrak, Nifunze mimi juu ya jambo, hatonifunza yeyote jambo hilo isipokuwa wewe. Mtume anamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nina imani na Mungu kisha nimekuwa na msimamo katika hilo. Kwa sababu wale watu ambao wanasema Mola wetu sisi ni Allah na wakawa na msimamo katika hili, siku wakifa wanafanyiwa vipi? Allah anasema katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum. Wale watu ambao wanasema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ishara iman, hawakukubali kubadilishwa katika kauli yao hiyo, wakawa na msimamo dhidi ya hiyo kauli. Tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, siku akifa malaika watakuja watawaambia leo hakuna hofu tena, hakuna huzuni tena, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Sasa ile pepo ya imani watakayoingia ndio hao watakaoambiwa nendeni kule kwa yale ambayo mmeahidiwa mtayakuta. Mungu akasema tena, innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale watu ambao wana imani na wakatenda matendo mema, ulaika ashabul janna, hawa ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, kule wataishi milele. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar khalidina fiha. Mwenyezi Mungu anasema tena tutaondoa kabisa katika vifua vyao ghilli, mafundo mafundo, tutaondoa na wataishi katika pepo kule milele kwa milele. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anharu waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul jannata urithumuha bima kuntum ta'malun. Nendeni peponi, wanasema alhamdulillah. Wanazitizama nini nyuma? Nyuma yao wanazitizama zile imani walizozifungamanisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa daiman imani haitosimama peke yake pasipo na kuwepo matendo mazuri. Imani sharti lake mbele yake kuwe kuna matendo mazuri. Haiwi imani bila matendo mazuri, hayawi matendo mazuri bila ya imani. Na popote utakapoikuta imesimama imani, basi mbele yake utakutana na matendo mazuri, kwa sababu matendo ndio yatachuja imani yako. Sikilizeni katika Suratul Asr, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilu salihat, kwamba Mungu anauapia wakati wa inna Allaha la yuqsimu hatta idha kana al-amru jathiman au jalila. Na mkimkuta Mungu anaapia mambo, utambue hayo mambo yana matukufu makubwa. Anasema huyu mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa yule mwanadamu mwenye sifa hizi mbili, illa alladhina amanu, mwenye imani, wa amilu salihat, na akatenda matendo mazuri. Allah akaongeza watawasau bilhaq watawasau bisabr, akawa wanahusiana katika subra, wanahusiana katika haki, lakini ndani ya vitu vyote hivyo ndani yake kuna imani na kutenda matendo yaliyokuwa mema na mazuri. Njoni mpaka katika Suratul Qasas tumuone Nabii Musa anawaambia vipi watu wale ambao walimuona Karuni na mali zake na uzuri aliyokuwa kapambika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakharaja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu haddin adhim wa qala alladhi utul ilma waylakum thawabu Allah khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa as-sabirun. Sikiliza ya maneno Nabii Musa anawaambia watu. Watu walipomwona anapita Karuni na mirundiko ya mali yake na uzuri wake, watu wakasema ya reti na sisi tungelikuwa tuko kama Karuni alivyopewa, amepewa hadhi kubwa. Mwenyezi Mungu akasema yule ambaye tumempa ilmu Nabii Musa, wailakum, muna nini nyinyi? Thawabu Allah, zitafuteni thawabu za Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora kwenu, liman amana, kwa mtu mwenye imani, wa amila saliha, na akatenda matendo mazuri, wala yulaqaha illa sabirun, hawayapati hayo ila watu wenye subra. Hapa katika ibada yetu hii katika ibada yetu hii pana mafungamano makubwa sana ya kiimani, kwa sababu ndani yake kuna kitu kinaitwa subra. Wa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, na watu wenye subra huwa wanalipwa malipo makubwa sana pasi na hisabu maalum, watu wenye subra. Njoo mpaka katika sura nyingine, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Sikiliza hii aya katika sura nyingine, Allah anasema man amila salihan, yeyote mtu akawa anatenda vitendo vizuri, min dhakarin au untha, iwe ni mwanamme iwe ni mwanamke, haijalishi, wa huwa mu'minun, ilhali ni muumini, ilhali ana imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mtu huyu tutampa maisha mazuri sana. Sasa mtu kama amekuja kuyatafuta maisha mazuri hapa katika ibada yake hii, imani inamhitaji. Juzi nilikuwa nazungumza na wazee wangu kule juu, wakaniambia hakuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa isipokuwa kitu kile aone imani ya yale ambayo wewe unayataka. Kwanza sharti ujikurubishe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena katika ule ukaribu wa kuwa tayari na Mola wako. Sio unakuwa karibu na Mola wako kwa sababu una haja fulani, baada ya haja yako kutimia unaanza kujitenga na Mungu. La, kuwa karibu na Mungu, ajue kweli huyu yuko na mimi sasa hivi. Sasa hapo ndipo Mungu atabadilika naye kukupa yale ambayo unayataka, yale yanastahiki kupewa wewe atakupa, kwa sababu Mungu tayari kaona kweli upo na yeye. Sio unakwenda kwa yeye kwa sababu tu una mambo fulani fulani unayakimbilia na kuyataka, kwa sababu ni mambo ya kidunia yako. Na Mungu akasema bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mmeathiriwa sana na maisha ya dunia, wakati akhira ndio bora zaidi na yenye kubakia. Sasa hicho kitu ni muhimu sana. Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Katika hii aya hapa pana taukidat mukhtalifat zimetumika. Kuna faul qasam, kuna lamul qasam, kuna nunul qasam. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu mtu tunahakikisha tutampa maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa malipo yao mazuri kwa yale mazuri walikuwa wameyatenda. Tutawalipa malipo yao makubwa kwa yale mazuri ambayo wameyatenda katika hii dunia. Matendo mema na imani sharti yafungamane. Tunaweza tukamkuta mtu yuko kwenye sala khushu'an, tadbiran, tafkiran, tahdhiran, yuko hapa, Allahu akbar, tukasema masha Allah, huyu mtu ana imani kweli kweli. Tunaweza tukamwona mtu yuko pale katika shaut al-Kaaba, anazunguka al-Kaaba pale, namna anavyofanya tukaona oho, huyu mtu yupo katika imani kubwa kweli kweli. Tunaweza tukamkuta mtu yuko sa'i akiwa yuko na masai yake pale, tukaona huyu mtu anafanya vitendo kwa ikhlasi, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu hakuna hesabu inachukuliwa. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an, anafanya mengi, anajituma sana, kumbe kwa Mungu hakuna chochote kinapokewa. Sasa daiman unapofanya kitu basi jaribu sana kukielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Waarabu walikuja vipi kwa Mtume akasema, qalatil a'rabu amanna, sisi tuna imani Muhammad kutoka sasa. Mungu anamwambia mtume wake, waambie hivi, qul lam tu'minu, hamjakuwa na imani bado nyinyi, walakin qulu aslamna, lakini semeni kuwa tumeslimu, kwa sababu Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti, na hizi ni martaba za dini. Martabatul din thalatha, yani nguzo za dini ziko tatu. Al-iman al-Islam ya kwanza ni Uislam, al-iman ya pili ni iman, ya tatu ni al-ihsan. Uislamu, imani, ihsani. Hizi ni martabatud din, kwamba mtu huwa anapita katika kila daraja katika hizi daraja. Mtu huwa anaanza kuwa ni Muislamu, ule Uislamu wake kadri anapoufanyia kazi anafikia daraja la imani. Imani yake namna anavyoiboresha zaidi anafikia daraja la ihsani. Na katika kila nguzo katika hizi nguzo tatu kuna nguzo zake nyingine. Uislamu una nguzo ngapi? Tano. Sasa hizi nguzo tano za Uislamu, kila nguzo moja ina imani, kila nguzo moja inahitaji imani. Hebu tuiangalie swala, tuje katika swala kwanza. Mungu anasema vipi? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa kwa waumini, kwamba kumbe sio kwa Waislamu. Ni nguzo ya Uislamu, lakini inaegemezwa kwa waumini. Kwa hiyo muumini akiizingatia sala kwa mazingatio yake, basi atakuwa anaifanya kwa imani. Kuswali kwa mtu kusikubabaishe, Kukakufanya wewe kuona kwamba huyu mtu ana daraja kubwa kwa Mungu. Je, Mungu anailipa ile sala? Ndio nikakwambieni kwamba imani hakuna mtu anajua kadari yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukija katika ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao muna imani, kwamba hata hii saumu inahitaji imani ya mtu, hata hii saumu inahitaji imani ya mtu. Ukija katika ibada ya zaka, Mwenyezi Mungu anasema hivi, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli. Hii zaka inamsafisha mtu, inamtaharisha mtu, anakuwa sawa na kufanyiwa hivyo kwa mwanadamu, manake ni kusogezwa katika daraja za imani. Ukija katika ibada ya haji, nako pia kunahitaji imani. Kila sehemu utaikuta imani. Zote kuzizingatia hizi ni nguzo za Uislamu, lakini zinahitaji imani. Na nguzo za imani ziko sita, nazo pia zinahitaji hiyo hali, na mtu atazifikia daraja hizo. Na daraja la mwisho ni daraja la ihsani, ambapo katika daraja la ihsani kuna nguzo mbili, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara, kama kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona, kama humuoni yeye basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa lahumul muhtadun, wale watu ambao wana imani na zile imani zao hawakuzivaa kwa dhulma, manake kama kwa kulazimishwa, manake kama vile hawana budi, lakini wawe tuna hizo imani. Sasa mtu ambaye ameivaa imani yake pasi na ulazima, Mungu anasema hao ndio wenye amani na hao ndio walioongokewa. Anafanya kitu kile kwa makadirio ya uongofu kupata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa katika ibada zetu watukufu, wazee wangu, hapana jambo lingine linalohitajika zaidi ya imani, kama vile sahaba walivyokuwa wakifanya hivyo kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alifikia hadi Sayyidina Umar ibn al-Khattab akisema, natamani mimi nitoke niingie katika buyuti nnas, katika nyumba za watu, niangalie wale aghniyaul qaum, wale watu ambao wana uwezo wao, thumma lam yahuju, halafu wasifanye ibada ya hija, ariqu buyuta, wallahi nazichoma moto nyumba zao. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alifikia hadi ya kutaka kuzichoma nyumba moto kwa sababu tu mtu ana uwezo alafu asifanye ibada ya hija. Wao wenyewe walikuwa wakiyakinisha, wakionyesha jitihada na kuonyesha utaratibu kwamba hili suala sio tu amekuja nalo Mtume, Allah kamtuma Mtume alilete kwetu. Sasa Mtume anatuambia alaikum bisakina, imani inahitaji utulivu. Ibada zetu tuzifanye kwa utulivu. Nilikuwa na mwenzangu mmoja tuko haram, ananiambia hapa haupati utulivu, kila ukitaka kufanya ibada mara ushafukuzwa, mara ushafanywa hivi, ukikaa watu wanapita mbele yako, haupati utulivu. Namwambia bila imani huwezi kufanya ibada. Utulivu utengeneze ndani ya nafsi yako, upweke utengeneze ndani ya nafsi yako, alafu fanya kile kitendo kana kwamba mbele yako hapiti mtu, kana kwamba hakuna wakati wa kufukuzwa. Na ukifanya yale yakiwa yapo ndani ya moyo wako, basi utakuwa unafanya kwa ikhlasi, biniyatil qabul, tena ukiwa una nia kwa utakubaliwa kile kitu ambacho unakifanya. Na hapo ndipo Mwenyezi Mungu anapopapenda kwa wanadamu na ujira wake unakuwa sio wa kawaida. Hapa ndio mahala pa kufanya hayo. Nimalize na kisa kukuonyesha utamu wa imani kwa masahaba namna gani ambao walivyokuwa wakiutumia au wakitumia hii nafasi ya imani. Katika vita vya Badri alichukuliwa sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume anaitwa Khubayb ibn Adi. Amechukuliwa sahaba huyu akapelekwa mpaka Makka. Hapa Makka ni haram, hawamwagi damu hapa. Kuna mahala la shaka wanamwaga damu fi mantaqati dhahiri Makka baid, yani kuna sehemu mbali kidogo na Makka, katika viunga vya mbali wana huko ndipo wanapomwaga damu. Walimchukua Khubayb ibn Adi Makuraishi kwa sababu ndio wamemteka katika vita, wakawakusanya watu wa Makka wote, wakazi wa hapa wote walikusanywa, wakaambiwa waende huko katika kiwanja cha mauaji, liyashhadu masraa Khubayb ibn Adi, wakashuhudie mauaji ya kinyama ya huyu sahaba. Walipofika huko, akachukuliwa Khubayb akalazwa katika kibao kwa ajili ya kuuawa pale.
Khubayb akawaambia hivi, in shi'tum an tatrukuni usalli rak'ataini qabla masra'i, kama mtapenda nipeni mimi at least dakika kidogo niswali rakaa mbili tu kabla kuniua. Wakamwambia fanya hivyo. Akasimama Khubayb akasali rakaa mbili. Ulama wanasema yali husnihima wa yali tamamihima almutmainnaini alkhashi'atain, zilikuwa zina utulivu wa kiasi kikubwa sana sana sala zake zile au sala yake ile. Alipomaliza kuswali akawaelekea wale Makuraishi akawaambia, laula an tadhunnu anni ataltu salata jaz'an min almauti lastakthartu min as-sala, lau ungekuwa hamna dhana kwenye vichwa vyenu kwamba mimi nitaswali sana kwa kuogopa kifo, ningeliswali sana, lakini kuna dhana mnasema ni huyu ataswali sana kwa sababu kufa anaogopa, lakini nimemaliza kuswali ili mupate kutimiza mnayoyataka. Wakamchukua wakamlaza katika kile kibao. Wakati wamemlaza kwenye ubao ule kwa malengo ya kumua, huku wanachuoni wanasema kwamba fashahida qaumahu biayuni basari, ikawa wanawatizama wale watu waliokusanyika pale. Thumma yumathilunahu qit'a tilwa alqit'a, wakaanza kumchanja kidogo kidogo, wanalikamata sikio ili wanalikata, maana ndio kuuliwa kinyama. Wanachukua jicho lile wanalitoboa, wanachukua pua wanakata, wanamikata midomo yake, vidole, yani kidogo kidogo, shay'an fa shay'an, wanamkata kata. Wadamu yaumaizin tanzifu anhu, damu zinamchuruzika kama bomba la maji linapomwaga maji yake. Halafu wanamuuliza, atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najib, unapenda hapa wepo Muhammad we uokoke? Sikiliza jawabu lake la mtu ambaye ana mapenzi ya kweli na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye alimtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema wallahi la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi mali wa ahli wa anna Muhammadan yukhadhu bi shaukati, uko aliko mtume wangu atamwiba umchome, mimi nitaumia. Sasa sikwambieni haya mnaonifanyia mimi, nitamanie yeye ayapate haya, huko alipomwiba tu ukimpata mimi nitaumia. Kwa hiyo nyinyi malizeni tu. Waliokusanyika pale wanasema malizeni, muweni huyo. Yule bwana roho yake ikiwa inakatika anasema Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Allah lipiza kisasi kwa kila mmoja, Allah usimwache hata mmoja, ya Rabbi. Anamwomba Mola wake. Na haya yote aliyoyapata, kuna bwana mmoja anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi, alikuwa yuko pale, hakuwa Muislamu kwa wakati ule, lakini yani mambo alikuwa anayaona pale, alikuwa anaona ni mambo ya udhalim. Na kwa hakika huyu Said alikuwa ni rafiki yake Khubayb kabla ya Uislamu wake Khubayb. Na Khubayb alipokuja kusilimu alimwambia Said, Said, achana na hawa makafiri, twende katika Uislamu, hakuna mtu anakupenda wewe zaidi ya Muhammad, anakutakia khairi. Wa innal imana la rasikhun, imani ni tamu sana, tafalu aajib wa tasna'u almu'jizat, imani inafanya miujiza na maajabu, ondoka katika hizi mila. Anasema Said, wallahi kwa lile tukio nilipata imani, nikamkimbilia Muhammad nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Watukufu, imani ndo kila kitu, sio chengine chochote. Imani ndo kila kitu. Uzuri wetu, mapambo yetu yapo katika imani tu. Pasipokuwa na imani hapana chochote. Dhikri zitakukuzia imani yako, sala itakukuzia imani yako, Qur'ani itakukuzia imani yako, kama vile mtume, kama vile sahaba walivyokuwa wakisema, kunna nata'allam min indi rasulillahi al-iman, tulikuwa tunasoma kutoka kwa mtume imani tu. Masahaba walikuwa wanasema tulikuwa tunasoma kutoka kwa mtume imani tu, kabla an nataallama alquran, kabla hata Qur'ani hatujaanza kuishika. Fataallamna alqur'ana, halafu baadaye tukaenda tukaisoma Qur'ani, fazdadna bihi imana, tukaipata Qur'ani inatuongezea imani zetu. Kwa hiyo mimi nataka nikomee hapa kwa pale ambapo Sheikh Maulid kanambia weka nasaha katika siku ya leo, na mimi nadhani nasaha zangu ndio hizo. Ikiwa nimepatia basi wama tawfiqi illa billah, sio taufiki yangu, ni Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosea basi nachukua udhuru kwa sababu na nyudhuru zangu nyingi sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha kwa neema nyingi. Miongoni mwa neema hizo ni kutujalia kukutana katika ardhi hii tukufu katika masiku matukufu. Lakini pia ni washukuru viongozi wa Tauhidi kwa kunidhania dhana njema na kuniomba nizungumze neno kwa mahujaji wenzangu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe taufiki niweze kusema litakaloeleweka. Walastu ahlan lidhalik, na tumepewa nafasi lakini si wenye kustahiki hilo. Allah amlipe kila la khairi mzungumzaji aliyetangulia kwa kuzungumza maneno mazuri yenye kuhitaji mazingatio. Katika muda mchache ambao nimepewa, tunakumbushana mambo muhimu katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tuufanyie kazi usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao amewahusia masahaba ikiwa ni nasaha za umma mzima. Kuna kundi lilitoka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifunza dini, lilipofika likajifunza, na siku linaondoka kundi lile alikuwepo sahaba anaitwa Malik bin Huwairith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, rudini makwenu mkafundishe watu dini, lakini mkifika mswali kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika hija ya kuaga, alizungumza maneno mengi, kisha akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu mkazifanye kama mlivyoniona mimi nikizifanya. Tupo katika ardhi tukufu, tupo katika masiku matukufu. Kuna kitu kimoja yawezekana ikawa wengi tumeghafilika nacho, kwa ningependa nikumbushe hichi, alafu nitamalizia na kingine kimoja. Aisha radhiallahu ta'ala anha aliulizwa na masahaba kuhusu swala za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa kuhusu tatawwu, ibada za swala ambazo si za lazima. Faqalat radhiyallahu ta'ala anha, kana tatawwu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi baiti, sehemu kubwa ya swala za Mtume ambazo si za lazima alikuwa akiswali nyumbani kwangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu salatul mar fi baitihi illa almaktuba, sala iliyokuwa bora ya mtu ni aiswali nyumbani kwake isipokuwa swala ya faradhi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, yatieni nuru kwa kuswali ndani yake. Wengi tukiwa katika miji kama hii, swala zetu zote tunazipeleka misikitini, hali ya kuwa kilichokuwa bora ni sisi kuswali majumbani, swala ambazo si za faradhi. Na majumba yetu ni yepi? Majumba yetu ni sehemu tulipofikia. Hapa tulipo katika hoteli hii ndio majumbani kwetu, ndio nyumbani kwetu hapa. Na swala za sunna ni nyingi sana. Shekhe jana alizitaja swala 12 za rawatib. Hizi swala 12 za rawatib bora zaidi ni kuziswali nyumbani, lakini kuna swala pia ambayo inaitwa rak'ataini baada al-wudhu, rakaa mbili baada ya kutawadha. Hii swala pia vile vile ni bora zaidi kuiswali nyumbani, na msikitini ziswaliwe swala ambazo zina sababu yake kuswaliwa msikitini, kama vile tahiyatul masjid, na nyinginezo katika swala. Swala ambazo ni bora kuswaliwa msikitini ni swala ambazo zina sababu ya kuswaliwa msikitini, kama vile tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, na swala ambazo zina sababu ya kupatikana jamaa, hizi ni bora zaidi kuswaliwa msikitini. Kwa tusipunguze fadhila, tukaswali kablia baadia msikitini, tukaacha kuswali katika mahoteli yetu ambayo ndio sehemu sisi tunazokaa, tukaacha kuswali rak'ataini baada al-wudhu. Na alhamdulillah, Allah wahifadhi viongozi wetu, wametutafutia hoteli jirani na msikiti. Unachukua udhu wako hotelini, kwa maana nyumbani, unaswali rakaa mbili baada ya kutawadha. Baada ya hapo unaswali kablia, kisha unaelekea msikitini unaswali tahiyatul masjid, kisha unaswali swala ya faradhi. Alafu msikiti wetu una kheri kubwa sana, kila swala tunaswalia maiti. Na hili ningependa pia kulizindua. Uislamu wetu umewasema vibaya watu wa sampuli mbili ambao ni Mayahudi na Manasara. Na tukiwa katika ibada tunasoma surati al-Fatiha na mwisho tunasema ihdina sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, kwamba ewe Allah tuongoze sisi, tuongoze katika njia iliyonyooka. Hiyo njia iliyonyooka isiwe njia ya wale uliowakasirikia, hiyo njia iliyonyooka isiwe njia ya wale waliopotea. Almaghdubi, waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale ambao wameitambua haki na hawaifanyii kazi, na dhalin ni wale ambao wanatendea kazi ibada pasina kuwa na utambuzi, nao ni manasara na mfano wao. Tuna fursa ya kuswalia maiti kila baada ya swala. Ili swala ya maiti iwe swala ya kweli kweli, ni lazima mwenye kuswali atekeleze maelekezo yaliyoelekezwa na sheria. Usije kuwa baada ya salamu tunasikia as-salati ala al-amwati wal atfal rahimakumullah, na unanyanyuka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini unaijua swala ya maiti? Hii ni nukta muhimu sana. Viongozi wakisema wafunge mlango pale, alafu kila mmoja asome swala ya maiti kwa sauti, inawezekana tukatoka wawili humo ndani. Sasa usikae na hali hiyo. Hii fursa ya wewe kuja haji, umeacha pilika zako za maisha, umeacha ubize wako wa maisha na biashara zako. Sitarajii kama bado tunaendelea kufanya biashara hapa, tumeacha ubize wetu wote. Yawezekana mimi au wewe ni katika watu ambao tumepitiwa na hii swala ya maiti. Tunaswali tu Allahu akbar, tunajua takbira ya kwanza hii, Allahu akbar, ya pili hii, Allahu akbar, ya tatu, Allahu akbar, ya nne, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini ikawa tunatingisha midomo. Inawezekana watu hawajahifadhi dua ya kumwombea dua maiti, lakini imamu wetu pia au yule ambaye anafuata sauti ya imamu huwa anatuambia leo kuna mtoto, yani ni swala za maiti, lakini kuna mtoto. Wal atfal, as-salati al amwat wal atfal. Hii atfali manake tunaswalia maiti, lakini katika hawa maiti kuna mtoto. Sasa tunajua swala, tunajua dua ya kumwombea mtoto. Mtoto ana dua yake, sio ile Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Hapana, mtoto ana dua yake, waijua. Sasa kama huijui, basi hii iwe ni sehemu ya ukumbusho kwako. Kuanzia leo, mtafute ndugu yako, Bwana, mimi ni katika wale wasiojua ile dua ya maiti, hebu nipitishe kidogo. Lakini ulimwengu wetu umekuwa mwepesi sana. Kuna Hisn Muslim, ina maneno ya Kiarabu, ina maana yake, lakini ina maneno yale yale yameandikwa Kiarabu cha Kiswahili. Yaani pia ukiwa na aibu kumwambia mtu bwana nifundishe, basi unaweza ukachukua ukasoma, lakini sishauri mimi, kwa sababu Kiarabu kina matamshi yake, lazima uyatamke kwa yule ambaye anajua matamshi hayo, ili ajue umetamka vizuri. Sasa tuchukue fursa hii pia kujifunza dua ya kumwombea maiti, tusije kuwa tunapitwa na qiraat, kwa sababu atakayeswalia maiti ana qiraatu moja, na qiraatu moja ni sawa na mlima wa Uhud thawabu zake. Tusije kuwa tunapitwa na hizi qiraati, Allahu akbar, kwa sababu ukikaa kimya hujaswali bila shaka, yani Allahu akbar afu hujui asema nini, wewe hujaswali. Au unajua ya kwanza ya pili huijui, wewe hujaswali. Kwa sababu ili iwe swala maiti si zile takbira, ni maneno ambayo yanatakiwa yasemwe katika zile takbira. Muda wangu umeisha.